Sasa je, rafiki yangu mimi nimekuta hapa nina shida. Nauza simu yangu.
Oh. Ah, kumbe unauza simu. Unajua umenishtua, una shida, una shida, mimi mwenyewe hela sina ujue.
Nauza simu yangu bwana, nauza 150,000 tu.
150,000.
Eh.
Ah, ina shida gani?
Haina shida aina yoyote tu hapa, imedondoka tu, imepasuka kidogo, lakini haina shida yoyote.
Ah. Kleki fulani. Storage nayo ya kutosha, GB ngapi?
64 hiyo.
GB 64. Hem, toa loki kwanza. Basi.
Si unaona mambo mwako mwake.
Hata kamera yake.
Haina shida.
Ah, kamera kweli kali. Nisema nitakutafutia mteja. Mimi kupigia simu.
Ah, kaka Jei.
Oa.
Oya mshikaji wangu, ukipata simu niletee basi.
Ah, sasa sikiliza sasa. Yeah. Wewe unataka simu?
Nataka simu.
Wewe upo serious unataka kweli simu?
Ah, mimi nayo tuna utani bwana. Yaani sasa hivi nataka simu kali.
Ndio.
Tena faster. Kamera yake iwe HD, GB 64, kwenye mtandao iwe hivi inakimbia.
Oh. Ah.
Maana tena kama kawaida yangu ukianza mambo ya hivi, yaani nataka simu imetulia ya ukweli.
Limeisha hilo. Hilo limeisha hilo. Simu zipo. Yaani nakuletea simu brand yenyewe, brand new. Kipya. Wewe tu. Sasa una bei gani?
Mimi nitakupa 300,000 mshikaji wangu.
300,000. Ah. 300,000 mbona unapata simu? Chapu tu mimi nakuletea simu hapa. Kali brand hiyo. Sema kuna simu moja.
Mimi nakuamini wewe.
Au vipi? Tasikia kuna simu moja hiyo nzuri, alafu GB 64 nini, high quality. Imechubuka kidogo tu. Na unajua kina kikleki kidogo.
Nzuri lakini
Kali ninavyokuambia.
sikia nikwambie wewe kuhusiana na mchubuko usini niachie mimi.
Au vipi?
Umeelewa eh? Mimi nataka kisimu kikali. Najua wewe hujawahi kuniletea simu za ovyo. Ila usiniletee kama ile ya mara mwisho. Ya mara mwisho bwana ilikuwa nzuri lakini nzito kama kabati.
We
Je, safari hii niletee kisimu kimetulia chepesi.
sawa.
Nikibeba sasa najua nimebeba kisimu cha kisistadu.
Kwa mimi nakukuta wapi? Kwako pale au keshi ipo?
Wewe utakuja nyumbani tu. Wewe.
Au subiri sasa. Si keshi ipo? Wewe ngoja. Sasa umesikia? Leta sasa hiyo simu. Wewe si unataka 150,000?
Siuzi.
Ha?
Siuzi.
Bosi kashapatikana ambaye anatoa keshi. Sasa hivi anachukua 150,000.
Nimeshaga hili, siuzi simu yangu.
Sema si una shida?
Sina shida tena.
Upo serious? Naondoka.
Aende, siuzi simu yangu.
Sasa umesikia dadangu? Mimi nitakutafuta. Nikipata tu simu nitakutafuta au nitakuja pale kwako.
Haina shida, mimi nitakuongeza tena 50,000 hapo iwe 350,000.
Au vipi? Au dalali?
Kama kawaida.
Sikupingi. Poa.
We dada. We dada. Samahani.
Ya wizi hiyo. Mimi nashukuru Mungu tu ndo kama hivyo watu wametoa toa. Yaani katika ahadi wanangu wengi. Yaani nimepata support ambayo mimi sikutegemea, yani unajua. Umeona bwana. Ah, ahadi zote watu walizoahidi zimekusanywa. Sema za kweli eh. Bajeti imepangwa pale, sema kuna sehemu imepelea na kwenye kuangalia wewe ndio uliyebaki. Wewe ndio uliyebaki pale katika ile ahadi uliotoa.
Ndio. Hivi ni lady shilingi ngapi vile?
Ah, wewe uliahidi kama milioni 5.
Ah. Mimi ndio nilosema milioni 5.
Wewe hapo.
Milioni 5, 5 million.
Uliahidi milioni 5 sasa ukawa kimya kidogo, akasema nikufate hapa ndugu yangu tujue tunafanyaje, maana si unajua watu wote washatoa, ila mabosi nyie mnakuwa mwisho mwisho kidogo. Na mimi nikasema kabisa alichokifanya Nanga yani ni zaidi ya rafiki, huu ni undugu uliopitiliza. Kwa sijui tunafanyaje hapa.
Kwa watu wote tulioahidi walitoa.
Wametoa pale, wametoa.
Wote.
Wametoa.
Solo mimi tu.
Kasoro wewe tu.
Na bwana, je, tuache masiala bwana.
Najua.
Tuongee ule ukweli tu.
Ndio.
Bwana, zile zilikuwa pombe.
Pombe.
Ni pombe.
Ah, kweli.
Ni pombe.
Kumbe ulilewa hiyo.
Wewe kama kumbukumbu yako uko vizuri, juu kulikuwa na pombe nyingi pale.
Pombe zilikuwepo.
Nyingi. Sio kuwepo tu, zilikuwa nyingi. Na mimi nilikuwa nakunywa sana.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na gida ka tanki. Sasa kulikuwa na Kaivanti, Valu, mabia yale, light zile ndo nilipiga nyingi za kutosha. Sasa mimi nilivyoona wale wa haya kina nani Lutashoba wale kina Robogola wanavotaja taja zile, na mimi nikajikuta tu nikalopoka milioni 5, lakini sina hela. Je, mimi naanza kutoa milioni 5.
Ah.
Milioni 5 mimi natoa wapi? Mpaka leo mimi niko nyumbani, milioni 5 naitolea wapi? Sema ili nisikukwamishe, lazima tufanye jambo. Sababu wewe ndugu yangu, familia yangu, mwanangu sana, lazima tufanye jambo ili tusikwame.
Sasa kwa hapo inakuwaje? Maana pale umebaki wewe tu.
Kuhusu
Kwa nitaambiaje sasa pale?
na vyakula, si ndo kama tulivyojadili pale,
Ndio vile.
kidali, ndizi mbili, wali maua ambao unakuwa na njegere, pilau na viazi vya kukaanga na nyama za kukaanga, si ndio inavyokuwa?
Ndio.
Ambayo ni sahani moja pale tumesema 25,000, si ndio?
Ndio, sasa katika kukusanya kusanya kuna vitu vimepelea ambao wewe hiyo ahadi yako tukajua tunakuja tunafanya hayo mambo yote.
Na bia pale si ndio tulisema bia tatu?
Bia tatu.
Bia tatu kwa mtu mmoja. Kwa sahani 25,000 ya ubwabwa, bia tatu. Mimi nikatoa milioni 5, je, kweli?
Ila ndio ulikuwa wewe mwenyewe umesema. So kama
Pombe zile. Zile pombe, zile pombe zile.
wewe ni pombe.
Kweli, zile pombe. Sema akijaribika kitu. Akijaribika kitu.
Yaani hata ungepunguza tu. Mbona kuna watu wamepunguza.
Ndio hicho kitu nataka nifanye. Yaani ndio hicho kitu nataka nifanye, akijaribika kitu mimi nitatoa 30,000. Mimi nitakupa 30,000 kwa sababu 30,000 itahusika kwenye sahani ya wali, kwa sababu unajua sahani ya wali sio 30,000. Wala sio 25,000. Sababu kuku mzima ni 8,000. Kuku mzima kabisa lokangwa ni 8,000. Wali bukujero. Na unatafuta sehemu ambayo njegere roast limeungwa kabisa vizuri. Viazi unajua mwenye ni jelo. Kwa nikisema nile kama ile sahani ilivyotakiwa kuliwa, mimi naweza kula vizuri kuliko hata 25,000 inatolewa ya sahani moja pale ya chakula. Ila kwa sababu ndugu yangu familia, mimi natoa 30,000. Sema shughuli lazima ipendeze. Shughuli lazima ipendeze.
Kwa sababu mimi kule nitawaambia vipi?
Wapi?
Sha kuandika, sha kupigia na mahesabu. Kuona waelekeza vipi
Kuhusu?
hiyo hela.
Amna ile nakutumia wewe, waelekeze tu nakutumia. Kwa sababu si unaweza kaahidi afu mtu ukafa, unafikiri vipi? Utagairisha ndoa kwa sababu mtu aliahidi kafa? Kwa tufanye hivyo tu mwanangu. Muhimu shughuli iende, shughuli iende, shughuli ifane. Chana mambo ya milioni 5.
Na umesikia nanga? So mbaya, so mbaya. Ila tarehe ya harusi si unaijua?
Asa umesema weekend hii?
Hamna, tumegaili.
Lini sasa hiyo?
Tutarusha. Itakuwa siku nyingine ndugu yangu. Mimi naomba ngoja niende.
Kwa lini sasa?
Takujulisha.
Haina noma, nitatoa laki.